Mkapa Stadium, wengi wakipaita Lupaso, wengine wakipaita Machinjioni na wengine wakienda mbali zaidi wakipaita tanuru la moto kwa wageni na wapinzani wa Simba na Young Africans kwenye michuano ya kimataifa. Tupo hapa kwa ajili ya shughuli moja tu, mtazamaji wa Ayoma Media. Hapa ni kwa Buriani Mkapa, ni uwanja ambao timu pinzani zote ambazo zilikuwa zikija hapa zilikiona cha moto kutoka kwa Simba na Young Africans kwa upande wa mechi au michuano ya kimataifa. Mnyama Simba leo yuko hapa kumenyana na Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao kila ambalo limeshindikana basi kwa mnyama Simba limewezekana, kila ambalo halitabiriki basi limetabirika kwa mnyama Simba, kila ambalo haliwezekani basi limekuwa likiwezekana kwa mnyama Simba. Wamefanya mengi makubwa kwenye ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika, lakini kwa safari hii sasa ni robo fainali nyingine kwa mnyama Simba akimkaribisha Al Ahly. Utakumbuka vyema msimu ulioisha Simba Sports alicheza na Wydad Casablanca kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika na mchezo wa kwanza ukipigwa hapa Lupaso. Lakini safari hii sasa ni Simba dhidi ya Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo mwingine ambao una taswira nyingine. Watu wanasema Ahly kwenye hatua kama hizi huwa anabadilika, lakini mnyama Simba naye ameahidi kubadilika kwenye hatua kama hizi, na Simba wao wanasema wanaitaka nusu fainali safari hii. Ni takriban robo fainali ya nne kama isiyo ya tano wanashiriki kwenye ligi ya mabingwa Afrika, na safari hii sasa Simba slogani yao ni tunaitaka nusu fainali ligi ya mabingwa Afrika. Ukitazama ni majira ya saa 8 mchana, watu bado hawajaanza kujitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kipute chenyewe ni majira saa 3 kamili za usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni uwanja ambao wapinzani wamekuwa wakiogopa. Ukisikia hatoki mtu kwa Mkapa, basi Mkapa yenyewe ndio ambayo unaiona nyuma yangu. Tuko hapa kwa ajili ya kuelezea kuhusiana na mchezo huo, mchezo ambao Al Ahly pengine wameuzoea sana uwanja wa Benjamin Mkapa. Msimu wa mwaka jana walicheza hapa michuano ya African Football League na Simba Sports wakitoa sare hapa, lakini wakifungwa goli moja hapa na Simba. Lakini msimu huu kwenye ligi ya mabingwa Afrika Al Ahly walishuka dimbani tena dhidi ya Young Africans kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika wakilazimisha sare ya 1-1. Ni safari nyingine tena kwa Simba kucheza na Al Ahly, na si mara ya kwanza Simba kumfunga Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wengi wao wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini mnyama Simba hamuondoshi kwenye michuano Al Ahly. Kwenye hatua kama hizi wanasema Ahly anabadilika. Tunakwenda kushuhudia mchezo mwingine, mtazamaji wa Ayoma Media, mchezo ambao kila mmoja anaitaka nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Al Ahly wao kubwa huwa malengo yao wanasema kwamba ni kuchukua kombe la ligi ya mabingwa Afrika. Mnyama Simba akiwa na matamanio na hamu na amsha amsha ya kuitaka nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika mara baada ya kucheza robo fainali nyingi, wao wenyewe wakisema kwamba huko kote zilikuwa ni homework. Safari hii sasa ni Simba dhidi ya Ahly kwenye robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Ahly akiwa bingwa mtetezi lakini pia bingwa wa kihistoria wa kombe hili la ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanaingia hapa wakiwa na rekodi tofauti tofauti. Kwa sasa tunakwenda kuziangazia mechi tano za mwisho ambazo Al Ahly alikutana na Simba Sports. Tarehe 24 mwezi wa 10 Al Ahly alikutana na Simba kwenye African Football League na mchezo ulimalizika kwa sare ya 1-1. Lakini tarehe 20 Oktoba mwaka 23 alikutana Simba na Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo ulimalizika kwa sare ya 2-2. Lakini Al Ahly alikutana na Simba tarehe 9 Aprili 2021 kwenye CAF Champions League, Ahly alishinda goli 1-0. Lakini tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2021 kwenye CAF Champions League Simba alishinda 1 dhidi ya Al Ahly. Lakini tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2019 kwenye CAF Champions League Simba alishinda 1 mbele ya Al Ahly. Kiufupi, kwenye mechi tano za mwisho Simba ameshinda 2, suluhu 1, lakini pia kwenye mechi tano za mwisho Simba ameshinda 2, sare 2, lakini Ahly pia amedraw mechi moja. Tumetoka kuziangazia takwimu hizo za mchezo yao mitano ya mwisho. Leo hiyo kukutana hapa wakina Clatous Chota Chama, si mara ya kwanza wao kukutana na Al Ahly, lakini kumbuka Luis Miquissone alishawafunga chuma 2 Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hiyo ikapelekea yeye kusajiliwa na mafarao hawa kule nchini Misri. Wanakutana hapa kila mmoja akiwa ameshajiandaa na mchezo huo, wakina Percy Tau, Wako tayari, wakina Mohamed Karhaba wako tayari, lakini wakina Clatous Chota Chama tumeshuhudia jana mazoezi ya mwisho ya timu hiyo ya Simba Sports, wakina Fabrice Luamba Ngoma Onana, lakini kurejea kwa kiungo Putin, kiungo wa Simba Sports, tayari taarifa zake ni kwamba amerejea. Leo tunakwenda kushuhudia mchezo mwingine na burudani safi kabisa ya kandanda, lakini pia ni historia kwa ligi kuu soka Tanzania bara au kwa Tanzania, timu mbili zinacheza robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Leo tunawaangazia Simba, kesho ni Young Africans dhidi ya Mamelodi na Ahly. Yeye mchezo wa mwisho hatua ya makundi alicheza hapa dhidi ya Young Africans akalazimisha sare ya 1-1. Karibu utazame mazingira na mandhari ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sasa, ikiwa ni majira ya mchana kabisa, jua likiwa ni kali linawaka, hali ya hewa ikiwa inaruhusu na mazingira ikiwa ni mazuri, salama na tulivu. Hali ya hewa inaruhusu kabisa kwenda kushuhudia kiputo hicho. Hali ya hewa ni shwari kama ambavyo unatazama, lakini kubwa zaidi biashara mbalimbali za uuzaji wa jezi na vifaa mbalimbali vya kimichezo zikiwa zinaendelea nje ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Lakini pia tutapata wasaa wa kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza katika uwanja huu kwa ajili ya kuisapoti timu yao. Endelea kutazama kwanza mazingira na mandhari ya uwanja kwa nje hivi sasa, ikiwa tunaendelea kuzungumza pia na mashabiki ambao wamejitokeza hapa kusikia mawili matatu kutoka kwao.
Yes, yap, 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 yap.
Vipi ndugu yangu?
Safi, mambo fresh, kwema kabisa.
Poa, fresh. Kwema. Unajisikiaje kwanza kufika Benjamin Mkapa mapema?
Kwanza